Katika kujaribu kuonyesha ubabe wa kisiasa katika eneo la Bonde la Ufa, Naibu Rais William Ruto leo alibisha hodi katika ngome ya hasimu wake wa kisiasa Gideon Moi kunadi sera zake na kwa nini yeye ndiye bora katika uongozi wa nchi katika uchaguzi mkuu ujao. Amedai kuwa ana tajriba ya kutosha kuiongoza nchi.
Wale ambao tunashindana na wao saa hizi wanatuambia wanajipanga na makabila zao na viongozi wa makabila zao. Sisi tunawaambia mahasla wa Kenya wote wameshajipanga tayari, na tutahakikisha kwamba tutaunda serikali ya mahasla wote wa taifa.
Kiagana kitu na wewe tunatimiza. Namba 2, sisi watu ya mlima ni watu ya bidii kama Wakenya wengine. Na huyu kijana yenu anaitwa Ruto ni mtu ya bidii, ni mtu ya kusukuma kazi.
Kule Coast sisi tumefunga na funguo tumempea Hasla.
Msimamo wetu Rift Valley yote ni moja. Sisi wote tuko katika Hustler Nation.
Ruto aidha alitumia fursa hii kuelezea mahangaiko wanayopitia walio katika mrengo wake kama ilivyotokea leo Nakuru kwa wanachama wa chama cha UDA, akidai kuwa wanachofanyiwa sio haki.
Kuna watu wako na njama ati wanataka kusisukuma kutoka serikali ya Jubilee niende pembeni. Mimi nawauliza, wakati tulitafuta serikali ya Jubilee, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa na mimi ama alikuwa na wale wakora wako na yeye saa hizi? Si alikuwa na mimi tukitafuta serikali? When did it become a crime to become a friend of the deputy president of the Republic of Kenya who was elected alongside the president of the Republic of Kenya?
Baada ya kuelezea sera zake Baringo, Ruto alifululiza hadi kaunti ya Elgeyo Marakwet kuendeleza kampeni zake za mwaka 2022. Aidha alikokoteza umuhimu wa amani, mtagusano miongoni mwa Wakenya licha ya tofauti za kisiasa. Angela Cheror, K24 Weekendi.